Watoto 1000 ambao wametoka kwenye shule hadi 9 za manispaa na hususan shule zile za katikati ya mji, katika kupunguza tu ile distance ya watoto kutembea mbali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumechukua shule za katikati ndio wako pale 1000 ambao wanaendelea kupatiwa mafunzo na wakufunzi wa kitaifa. Tunao wakufunzi wa kitaifa ambao wanafanya hiyo kazi wakiongozwa na baba yetu Mzee Kilema, anaitwa Mzee Kilema Kambangwa tokea Dar es Salaam, lakini tunao wasaidizi wake, tunaye dada Warida kutoka Zanzibar, tunaye Saidi kutoka Dar es Salaam na tunaye Mzee Mgaya kutoka Tanga.
Ndio.
Kwao ni wakufunzi wa kitaifa ambao wamekuja kwa ajili ya kuwasaidia watoto kutengeneza vile ambavyo vinatengenezwa. Lakini wapo walimu wa kutoka Manispaa Mtwara Mikindani ambao wanasaidiana na wakufunzi kulea watoto. Lakini pia wapo vijana wawili wawakilishi kutoka UVCCM na wenyewe ni walimu wanasaidiana kuendelea na mafunzo hayo. Kwa hiyo vijana wanatosha, vijana wako tayari. Watoto waliingia kambini tarehe 1 ya mwezi wa pili 2023. Kwa hiyo hadi leo wametumia siku 60, watatumia siku 61 mpaka kufika siku ya Mwenge. Kwa hiyo ni miezi miwili watoto wako kambini.
Kufuzu kwao kwenye mafunzo mpaka sasa hivi tunaweza kusema asilimia ngapi?
Saizi tunapaka poda tu. Tayari washamaliza kila kitu. Saizi tunapaka poda, tunafanya finishing. Watoto ni wako sawa, wako vizuri, hawana shida. Hata sasa Mwenge ukiambiwa uje na ngwanda, watoto wanapiga tu vitu vyao, hawana shida yoyote. Kwa hiyo tushamaliza kazi, sasa tunapaka poda.
Mmechukua watoto wa shule ya msingi, sekondari au mlikuwa mnazingatia umri?
Ni watoto wa shule ya msingi tu. Pale kuna darasa la 5 na la 6 basi. Kwa hiyo tumechukua watoto wa shule ya msingi, flexibility. Watoto wadogo ni flexible. Nadhani nyinyi mlifika mliona namna watoto wanavyoweza kunyumbulika. Kwa hiyo ukiwachukua wakubwa, mnyumbuliko wake unakuwa ni tofauti na wale watoto wadogo. Watoto wadogo wana uwezo wa kunyumbulika kirahisi. Kwa wale ni watoto wa shule ya msingi.
Sawa. Kwa watoto wa darasa la tano na la sita. Kwa nini la tano na la sita? Nasema darasa mengine.
Tulizingatia kwa sababu watoto walikuwa wanafanya half day, wanasoma half day. Kwa hiyo huwezi ukachukua watoto wa darasa la mitihani, wanahitaji kubaki shuleni kwa muda mrefu ili wafanye maandalizi. Kwa hiyo tulitafuta watoto ambao ukiwafundisha half day unaweza ukapata nafasi nyingine ya kufanya compensations ya vipindi vile vya mwisho. Kwa hiyo tulizingatia kwa sababu ustawi wao, taaluma yao, elimu yao hivyo. Kwa hiyo tulichukua vigezo, ilikuwa darasa la 3, la 5 na la 6. Kwa hiyo walimu waliona watuletee wao hivyo. Ila madarasa la mitihani tuli exclude kwa sababu wanahitaji kusoma zaidi, remedial na nini, kwa wanahitaji muda mwingi wa kubaki shule.
Mlipata ugumu gani kuhakikisha mnawapa mafunzo wale watoto ukizingatia tunaweza kusema kwa mara ya kwanza kwenye event kubwa kama hii?
Kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Watoto wanajifunza ndo wanaanza. Hata ukiwa mtu mzima, yani kuna issue unatakiwa uihandle, alafu ndo kwanza unaanza for the first time, hujawahi kuona, hujawahi kufanya. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo zipo in fact, ila nikwambie kitu, wale watoto ni wepesi. Ni watoto ambao wanafundishika kirahisi, walikuwa wanafundishika kirahisi. Hopefully wakufunzi wamejitahidi, lakini ni wadogo. Unajua mdogo ni mdogo, mtoto mdogo ni mtoto mdogo. Kwa hiyo ana utoto ndani yake, kwa hiyo kwenye kumfundisha utoto upo pia hivyo. Lakini bahati nzuri si walimu, walimu ndo wanawalea, walimu wanawajua. Sisi ni walimu, tunalea watoto shuleni, tunalea wapi. Kwa hiyo ukija kukutana na kundi kubwa kama lile, ni wale wale watoto. Kwa hiyo unajua namna ya kuwalea. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo za kawaida ambazo sio ambazo mtu hawezi kuzihandle, kwa sababu ni watoto wetu wale wale. Hata sio mwalimu sana lea watoto nyumbani na anajua watoto wake jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo hivyo, ila ni wepesi, waelewa, hawana shida kwa kweli.
Ni vitu gani ambavyo vinakwenda kutengenezwa? Kwa maana herufi nini? Ujumbe gani unakwenda kutolewa? Labda waga wanachora Tanzania, mara wamechora hiki, wamechora hiki. Kipi ambacho kipo kwenye orodha siku hiyo?
Viko vingi, mimi sitaki kuharibu ladha. Viko vitu vingi vingi vingi. Watoto wamefanya mambo mengi, wakufunzi wamewatrain watoto vizuri, yaani wanaenda kutengeneza vitu vingi. Naomba wanamtwara waingie ndani ya uwanja, wanangwanda sijaona Tarehe 1 waje waone kila kitu kule ndani, kwa sababu huwezi kuvisema vitu vilivyo nje, lakini watoto wametengeneza vitu vingi, maumbo mengi, yote unayojua, vitu vyote vizuri vilivyopo Mtwara utavikuta kule vyote.
Oh.
Shughuli za kiuchumi zote zilizo Mtwara utazikuta kule, za kijamii zote utazikuta kule.
Hadi samaki yule wa Magomeni.
Naam.
Kwa hiyo mambo yako moto sana.